Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo nimefika kijiji cha Mpiji Magoyo mwisho, nimekutana na mama hapa. Yupo kitandani almost karibu miaka 4 na maradhi anamsumbua. Sasa leo Watanzania, nataka kuongea na Watanzania waweze kumsaidia kwa changamoto ambayo anazopitia. Haya mama, karibu, ongea nao. Ongea tu.
Ndugu wa Tanzania, ninawasalimia kwa muungano wa Tanzania. Nina changamoto ya maisha, nilivunjika miguu yote miwili, niko hapa kitandani. Nilikuwa jasiriamali, lakini sasa hivi sina chochote, na mume wangu mwenyewe ndio hivyo alikuwa nani, lakini na yeye sasa hivi yuko mwenyewe, na watoto tunao wasomesha sekondari na msingi. Kwa hiyo sasa hivi hatuna chochote tunachoweza kufanya. Tulikuwa hata na eneo tulilokuwa nalo limepelekwa na mafuriko, yameondoka. Hatuna chochote, hatuna mahali pa kuishi hapa, tumepangisha na hela hatuna za kulipa kodi. Kwa hiyo Watanzania nilikuwa nawaomba kwa upendo wenu mnisaidie ili nipate angalau jinsi ya kwenda hospitalini. Nilikuwa nahitaji nipate hela ya kwenda kukata bima ili niweze kuendelea na maisha. Kwani kata bima ya 150,000, milioni 1.5, nadhani itanisaidia. Sababu hata mazoezi nitaenda, kila kitu nitafanya. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, naomba kwa upendo wenu mtakaowiwa, Mungu atawabariki kwa yoyote atakayeguswa. Asanteni.
Sawa mama, mimi nitaufikisha huu ujumbe kwa Watanzania waweze kukuchangia chochote ulichokuwa nacho ili uweze kuinuka hapo ulipo. Na changamoto kubwa nayoiona hapo, kwa sababu ulikuwa ni mjasiriamali, unadai upate mtaji ambao kama ukiinuka uweze kufanya nini, kunani kuweza kujikongoja hivyo na biashara zako, kwa sababu hali halisi inajulikana. Na yeyote ambaye ataweza kumsaidia huyu mama, naomba namba zake za simu. Namba zake za simu ni Airtel ya 0685 81 63 85. Jina ni nani?
Eliamlika
Eliamrika nani?
Abel Akio.
Abel Akio. Kwa hiyo jamani, jambo ni hilo, tunaomba tusaidiane tuweze kumsaidia huyu mama aweze kuinuka. Almost ana miaka 4 kitandani. Hebu imagine miaka 4 upo kitandani inakuwaje? Na ana familia, wengine wanasoma sekondari, watoto wawili, wengine wapo shule ya msingi. Kwa hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo. Naomba ndugu wa Tanzania tuweze kumsaidia huyu mama. Asanteni.